Lakini lingine ambalo nataka niliseme ni kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mnafanya wote, taasisi zote mbili, SOS na Turkish Maarif Schools, wote mnafanya kazi ya malezi ya watoto. Kilichonifurahisha ni kwamba malezi mnayoyatoa ya watoto wetu mnafanya kulingana na mila, desturi na utamaduni wa Kitanzania. La pili ambalo nataka kulizungumzia na kuwapongeza ni jinsi ambavyo mnawasaidia watoto wetu kupata maarifa stahiki ambayo yatawawezesha kukua vizuri. Kuna maarifa yale ya malezi ya kawaida ambayo nimesema ni vizuri yakaenda kulingana na mila zetu, jambo ambalo mnalifanya. Lakini kuna elimu ile ya darasani, watoto wote wanaenda shuleni. Hawa watoto msingefanya hizi intervention, wasingekuwa hapa, pengine wangekuwa mitaani huko, pengine wangekuwa wanahangaika huko wenyewe. Kuna baadhi ya familia zinaongozwa na watoto ambao hawana wazazi, lakini hawa wako hapa na mnawatunza kama kwenye familia zao. Kwa hiyo tuendelee kuwasaidia watoto hawa ambao wanatoka kwenye mazingira magumu ili waweze kukabiliana na changamoto hizo. Lakini shuleni kule tumeona kuna programu nyingi mnazifanya. Mkuu wa shule ameeleza programu ambazo mnazifanya, ubunifu ambao mnaofanya. Hilo ni jambo zuri. Tunawafundisha watoto wetu kwenye mtaala wa Kitanzania, lakini bila kusahau kwamba tu kwenye dunia ambayo ina ushindani. Kwa lazima tuwajengee watoto wetu uwezo, yes, wa kuweza kumudu mazingira yetu ya ndani, lakini vile vile kuweza kupambana katika dunia hii yenye ushindani. Vile vile ni jinsi ambavyo mnafanya kazi na serikali. Hiyo ni muhimu sana. Kwa sababu shughuli zote tunazozifanya katika nchi yetu zinaongozwa na sera mbalimbali, zinaongozwa na miongozo mbalimbali. Na mambo haya tukitaka yawe endelevu, yawe sustainable, ukitaka haya yakite mizizi kwenye jamii, basi inabidi twende pamoja na jamii. Kwa ni muhimu kwa taasisi zote zinazofanya kazi kama hizi kuhakikisha kwamba zinafanya kazi pamoja na serikali ili kuwa na uhakika kwamba tunaenda pamoja. Ubunifu mliofanya hapa ni jambo zuri la kuigwa mfano. Ambacho mnakifanya hapa Arusha, labda tuone sasa kwa pamoja tu pull up our efforts. Hii program tu escalate nchi nzima. Hata kama sio nchi nzima, basi iwe ni mikoa mingi zaidi. Na hakika itatusaidia kutatua changamoto nyingi.
Ombi letu tu ni kwamba kupitia wizara yetu mama, tunaamini na wewe ndio mtendaji mkuu, tunafarijika kwa jinsi ambavyo unatupa support, na sasa yako mambo mengi ambayo tunayawaza yako kwenye pipeline. Lingine ni mojawapo kama hili walilolisema la watoto wa mitaani. Lakini kwa ujumla sisi tuko committed na tutaendelea kusaidia jitihada za wizara na serikali katika kuhakikisha welfare ya watoto wa Kitanzania na ustawi wa jamii unasonga mbele.